Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha siku ya leo sote tukiwa tuna afya njema ya kuweza kwa namna moja ama nyingine kukusanyika hapa kukutana kwa pamoja. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana pale ambapo unatamani kujumuika na wenzio na ukatumia muda kuwaomba wajumuike na wewe, lakini kwa kutambua kwamba wakati ni thamani na wenzio wakakuthamini na kusema muda ambao wao pia wangeweza kuutumia kwa mambo yao mengine ya msingi, basi ule muda wautumie kujumuika na wewe, hakika ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwaambia asanteni sana. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana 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 kwa namna ya kipekee. Toka nimefika katika wilaya hii ya Kahama, makundi yote maalum haya ambayo tumejumuika hapa mmenipokea kwa upendo na ushirikiano wa hali ya juu. Hakuna siku ambayo makundi haya maalumu, iwe kwa kikundi, iwe kwa ofisi anayowakilisha, au kwa yeye mmoja mmoja, au taasisi anayoiwakilisha, ikahitaji ushirikiano na ikakosa ushirikiano. Kwa hiyo pale ambapo mnasema kwamba mnashukuru kwamba nimeomba tujumuike, nadhani mimi ndio nishukuru kwamba nimetumia fursa hii kujumuika na nyie ili niweze kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mnaendelea kunipa toka nimefika hapa Kahama. Na hakika mmefanya kazi ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iwe nyepesi sana hapa Kahama. Nikitambua kwamba nafasi hii ya uongozi hauwezi kufanya peke yako, bali ni lazima uwe na wenzio wenye kushika mkono, wenye kukushauri, lakini wenye kukwambia pita hapa, usipite hapa, fanya hili, achana na hili, nenda hapa, ongea na huyu. Kwa niseme kwamba hakika nawashukuru sana kwa sababu toka nimefika mmekuwa mnanipitisha njia iliyo sahihi. Haijawahi kutokea hata siku moja ikatokea namna ambayo mkataka kunipitisha kwenye njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia asanteni sana. Lakini nitumie fursa hii pia kuendelea kuwaomba ushirikiano, kwa sababu sote kwa namna moja ama nyingine tuna dhamana ya kuhakikisha Kahama yetu inasonga mbele, na nina hakika kwamba ndio azma ya kila mmoja kwa eneo lake, kwa jukumu lake, kwa kazi yake, kwa madaraka yake ambayo amepewa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba sana viongozi wetu wa dini. Mimi naongoza wananchi wa Kahama, lakini nanyi pia mnaongoza wananchi wa Kahama. Mimi nawaongoza kiserikali, lakini nyie mnaongoza wananchi hawa wa Kahama kiimani. Nyie ndio mna nguvu sana, kwa sababu hakuna kitu chenye nguvu kama imani. Kila mmoja wetu ana dhehebu lake, ana dini yake. Kwa hiyo nyie ni viongozi muhimu sana ambao ninaamini kwamba kwa kushirikiana na mimi, hakika sote kwa pamoja tutaweza kufanya Kahama yetu iwe ni Kahama yenye umoja, upendo, mshikamano, lakini kikubwa zaidi yenye maendeleo na yenye kuwa ya mfano Tanzania bara, visiwani na ikiwezekana Afrika nzima kwa ujumla. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aligusia kitu kimoja, babangu Mzee Thomas. Na mimi naelekea mwisho kwenye kuhitimisha, kwa sababu lengo ilikuwa tu ni kusalimia, lakini pia kuwashukuru. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba viongozi ambao tumejumuika leo. Amezungumza mzazi wangu Mzee Thomas kuhusiana na changamoto kubwa ambayo tumeendelea kuipata kwenye jamii, lakini ambayo sasa imekuwa ni habari, ni janga, lakini ni kipaumbele cha Kitaifa, mmomonyoko wa maadili, au naweza nikasema, mimi naweza nikadiriki kusema ukatili wa kijinsia, kwa sababu au ukatili dhidi ya watoto ni changamoto kubwa ambayo imeendelea kuathiri katika jamii yetu, lakini naamini kwamba kila mmoja wetu akiamua kwamba hili jambo kwa pamoja, tukianzia sisi kwenye Kahama yetu, tunalipunguza siku hadi siku, ninaamini kwamba basi tutaweza kuwapa wenzetu wa jirani kwenye wilaya nyingine, lakini tunaweza tukasogea zaidi na kuwa wa mfano wa kuigwa na mikoa mingine ambayo inatuzunguka. Kumekuwa na janga kubwa la mmomonyoko wa maadili, lakini ukatili dhidi ya watoto ambao unaendelea mashuleni, lakini pia kwenye maeneo yetu ya makazi. Lakini kwa sasa hivi mimi hili limekithiri zaidi mashuleni. Kwa hiyo niwaombe sana, hapa tuna wenzetu pia kutoka halmashauri, lakini tuna viongozi wa dini ambao mna nafasi kubwa pia sana kwenye jamii, na naamini kwamba wanaotenda vitendo hivi tunao huko kwenye jamii. Kwa hiyo wakisikia viongozi mnalitilia mkazo hili na kusisitiza kwamba basi kwetu sisi lisiwe ni moja kati ya matukio, ninaamini kwamba mmoja baada ya mwingine ataweza kuona ni jinsi gani basi anaachana na vitendo hivi au anaweza kupunguza na hatimaye kuacha. Baada ya kusema haya, kama nilivyosema awali, mimi nimefarijika sana.